Sasa hii mazungumzo ametuma Kalonzo pale kwa ajenda, hakuna maji ya Ukambani, hakuna bolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo nini Wakamba? Kwa hiyo mazungumzo mambo ya sava ni yenu, ni yenu hiyo. What is Kalonzo talking there on your behalf? Amepatiwa ajenda na Raila, akitengeneza ajenda na Uhuru na Ruto hakuweko. So Kalonzo ameambiwa kwenda sukuma hii mazungumzo. Sasa hii mazungumzo nyinyi, nauliza nyinyi Wakamba, nyinyi mumesoma, what is it all about? Mimi nauliza ni ya nini? Sasa Kalonzo, kiongozi wa heshima ya Wakamba, mtu amesoma, a doctor, mtu ya sheria, amepewa agenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka round. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali nusu mkate, tukasema hakuna. Alitaka ati handshake, tukamwambia hakuna. Asema apatiwe ambassador tatu, tukamwambia hakuna. Tukasema ukitaka pesa kidogo ya kukula we can discuss. Ukienda nyumba aende akiendanga. And nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. So nyinyi Wakamba mungoje hiyo mazungumzo, mtakuja kutafuta sisi because there is nothing. Ile mazungumzo ya maana ni vile mumeshikana kwa hii mambo ya Kawaya. Mshikane na Wavinya na MPs yenu, mkuje tuketi na nyinyi na rais tuongee mambo ya Ukambani. Finished. Na nyinyi mumechaguliwa na watu. Mkuje tuongee mambo ya maji, tuongee mambo ya barabara, tuongee mambo ya bolea, tuongee mambo ya masomo. Sasa ile mazungumzo Kalonzo ametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake, alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha Wakenya, kuzungusha Wakenya. There is nothing. Na ndio umeona sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, tumetuma Cheruiyot, tumetuma Barire. Mimi na rais tuko kazini. Hiyo wiki walikuwa naongea, tuko nje tunafanya kazi. Mazungumzo ikiendelea, kesho tuko Nakuru mambo ya maendeleo. Kesho tutakuwa Nakuru mambo ya maendeleo. Kesho kutwa tutakuwa Baringo mambo ya maendeleo. Siku ya Saturday tutakuwa Busia mambo ya maendeleo. Siku ya Jumatatu tutakuwa Bungoma mambo ya maendeleo. Siku ya Tuesday tutakuwa Vihiga mambo ya maendeleo. Siku ya Wednesday tutakuwa Kakamega mambo ya maendeleo. Kalonzo ako pale kwa mazungumzo kwa chai na Ichung'wah na nani. Kenya is moving on kwa mambo ya maendeleo. Mambo ya scooters tumeongea. Mambo ya maji tumeongea. Mambo ya barabara tumeongea. And that is the way to go, Governor. Unajua nilikuwa najaribu kuangalia wewe vizuri. Nikaona kama wewe ungechanganyikiwa na vile uko mrembo, uvae sufuria kwa kichwa ungekaa namna gani? Si mama angetuangusha? Si amefanya heshima kwa hii kaunti? So Mheshimiwa wa Mavoko, nimefurahi umesema umewacha hiyo maneno ya maandamano. Hiyo maandamano iko hasara kubwa sana. Sasa wewe na ni mzee uko na heshima. Hii kulala kwa simiti. Sasa wachana na hiyo maneno. Unajua, we want to say that this community for once mumejitafutia heshima katika taifa la Kenya. Mlifuata hii mzee mara tatu ameanguka. Mnafuata yeye kila mwaka anaanguka. Hakuna barabara amejenga hapa, hajakuja kanisa, hajatoa sadaka, hajachangia kina mama. Akija tu anasema takribil, mnapigia yeye kura. Every year we don't understand you. But for once this community has dignified itself kwa kukataa kwenda kwa maandamano ambaye hamuelewi. And that is important for a community. And I want to tell the leaders here, mimi nimeshukuru sana waheshimiwa. I have seen a united front of the political leadership of Ukambani behind Kawaya. Mumeweka tofauti zenu za kisiasa kando kuunga mkono mmoja wenu. Nataka sasa you go a step further. Muweke siasa yenu kando, msaidie hao Wakamba. Muwatafutie maji, muwatafutie barabara. Hii mazungumzo yanaendelea inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mungoje, there is nothing for you to wait from there. Sasa 2018 Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta wakamalizana. Project zote alitoka kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alileta hapa Ukambani? Lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo tena mkamfuata tena mkaanguka na yeye. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja. Aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake na watu yao.